Yesu.
Unaitwa nani?
What is your name?
Devota Mosha.
Unaota hela unapeana kwa nani?
Whom do you normally give your money to?
Mimi nahesabu tu.
Unahesabu?
You just count.
Ndio.
Haupeani?
You don't give.
Sijui napeana na nani.
Unahesabu tu.
You just count in the dreams.
Lakini sijui napeana na nani.
Eh?
Ndio.
She says she just counts, but she doesn't remember who she gives out to. Deliverance is taking place. Deliverance of her hands.
Jesus name.
She had dreams that she's counting a lot of money.
Umeolewa?
Are you married?
Ah? Wewe ongea tu.
Just speak out.
Ndio.
Kwa sababu umeolewa,
Because you're married,
ulikuwa na agano na mtu.
you had a covenant with someone else.
Ulikuwa na agano na mtu.
You had a covenant with someone else.
Mami, unaonaje ndoa?
Mama, how is marriage?
Ni ngumu yenyewe, mume wangu ameondoka nyumbani.
Ni ngumu. Ah? Ameondoka nyumbani.
She says the husband has left the marital home
Ndio.
Eh. Kwa sababu alikuwepo mwingine mwenye nguvu kuliko huyo wa pete.
because there was another one who had more power more than the one with the ring.
Na huyo ndiye unayemhesabia kila kitu cha maisha yako.
And that is the one that you count everything concerning your life.
Mnisikilize tu watakatifu, Bwana asifiwe.
Just listen to me, saints. Praise the Lord.
Ndoa sio pete.
Marriage is not a ring.
Ndoa ni uamuzi, ni ile dhamira ya ndani ya mtu
It is the decision. It is the inner
Oh yes.
ya kuunganisha damu na wewe.
will of a person to connect their blood to
Oh yes.
Hii ni alama tu ya mwisho.
yours.
Sema amen.
This is just the last sign.
Amen.
Sing amen.
Ha?
Yes.
Dada, kuna mtu anakula maisha yako.
Sister, there's someone that is devouring your life.
Na huyu jamaa sio kwamba ameondoka kwa sababu eti ni kwamba anakuogopa.
This gentleman has left because he fears you.
Yaani anakuona kama mwanaume mwenzake.
He sees you like his fellow gentleman.
When
Remember, the Lord reveals so that he can redeem.
Baba wa rehema na neema,
Father of grace and mercies,
ninaweka damu yako
I place your blood
yenye zamani juu ya mfumo wa nyota wa mwanamke.
that has value upon the system of our stars.
In Jesus name.
Kwa jina la Yesu.
Thank you Lord. Yesu makofi mazuri.
Asante Bwana. A round of applause for Jesus.
Maisha ni safari, kila mtu atafute neema ya Bwana.
Mwamini Mungu, ipo siku utafanikiwa.
Maisha ni safari, kila mtu atafute ukweli wa maisha ndugu.
Utafanikiwa.
Maisha ni safari, kila mtu atafute neema ya Mungu.
Mwamini Mungu, ipo siku utafanikiwa.
Maisha ni safari, kila mtu atafute ukweli wote.
Mwamini Mungu, ipo siku utafanikiwa.
Maisha ni safari, kila mtu atafute ukweli wa maisha ndugu.
Mwamini Mungu, ipo siku utafanikiwa.
Thank you Jesus.
Asante Yesu.
Kwa mamlaka niliyopewa na Mungu juu ya vizazi vya watu, hii kesi nimeisitisha,
By the authority given to me by God upon people's generation, I have seized this case.
na tangu sasa utakuwa na amani
And henceforth you have peace
kabisa.
entirely.
Hebu sema amani.
Say peace.
Amani.
Walokole watanipiga mawe hapo. Naomba damu ya Yesu chupa tano nithibitishe maneno ya kinywa changu.
May I have 5 bottles of the blood of Jesus?
Yeye dadangu, sikilize.
Listen.
Huyu hana shida.
This one has no problem. The source has been revealed as the person that she had made a covenant with,
Dada, ingekuwa sio niko kanisani kuna kitu ningekuuliza na ungejua huyu jamaa ana nini.
aside from the man that she was married to.
Tena ukiondoka unaenda
Glory to Jesus.
And now the prophet is saying that the husband has no problem.
Yesu makofi mazuri.
Clap your hands for
Hallelujah.
Unasikia?
Jesus. Do you hear?
Ukitoka hapo unaondoka ukifanyaje?
When you're from here, you leave out of here
Eh?
nikimbusu.
smiling and kissing the picture.
No.
Oh yes.
Eh!
Ndio.
Yes.
Kwa sababu ngoma haiko hivyo.
Because it's not how she sees.
Oh yes, my Father.
Na hii ndio maana ya kuondoa roho ya uadui.
This is the meaning of removing the spirit of enmity.
Hii hapa unaenda kunywa siku ngapi?
This. You drink for
1, 2, 3, 4, 5. Huku unaendelea kumbusu.
5 days while you keep kissing your husband's picture.
Ongeza makofi kwa Yesu.
This is prophetic direction and prophetic deliverance.
Oh yes.